Kiongozi, tungependa kufahamu ni mpaka sasa hivi zimechukuliwa hatua gani kufuatia agizo la Spika Ndugai alilolitoa siku ya jana, wabunge wa Chadema warejee bungeni, lakini pia wahakikishe wamekwisha pima na warejeshe hizo pesa ambazo walikuwa wamekwisha zichukua.
Kwanza niseme tu ni bahati mbaya spika anatoa kauli za namna hiyo kwa watu ambao wameshajiweka karantini kwa siku 14 kama ambavyo Wizara ya Afya imetoa maelekezo. Na pia spika anapaswa afahamu kwamba uwezo wa kupima wabunge wetu sio wa chama, ni hospitali za serikali na ni maabara iko moja, maabara ambayo sasa inachunguzwa. Kama maabara inachunguzwa, anataka wakapimwe wapi wakati maabara yenyewe serikali imesema inaichunguza, haina imani na hiyo maabara. Lakini tatu, tumtake tu spika aache kufanya siasa kwenye ugonjwa, atambue korona ipo na wabunge wetu wamejiweka karantini kama njia mojawapo ya kujikinga na maambukizi ya korona na au kuambukiza wengine. Walipaswa wapongezwe, sio kudhalilishwa kama ambavyo wanafanya, kwa sababu wao wamechukua hatua ya kujiweka karantini. Tulitegemea spika pamoja na wabunge wa chama chake wachukue hatua kama hizo za kwenda kujipima, kwa sababu tumeona wanafariki wabunge, lakini hakuna taarifa zinazotolewa za kina kwamba kisa haswa cha kufariki kwao ni nini, pamoja na waziri. Kwa hiyo tulitegemea kwamba kwa mazingira hayo na mazingira ambayo tunaishi sasa, serikali na spika wangetangaza sababu ni nini, wachukue hatua ya kuwapima wabunge wote, kama ambavyo tulishasema tangu mwanzo kwamba tunatamani wabunge wote walioko Dodoma wapimwe ili kujua hali zao. Wale watakaokutwa wameshaambukizwa bahati mbaya, basi wachukuliwe wawekwe karantini kama taratibu zinavyosema na waendelee na matibabu. Wale ambao ni wazima basi waruhusiwe kuendelea na vikao vya bunge na waendelee kupitisha hiyo bajeti. Lakini mambo aliyosema spika jana ni mambo ambayo kwanza hayako ndani ya mamlaka yake. Kutaka watu waliojiweka karantini warejee bungeni haiko kwenye kanuni za bunge. Kwa hiyo spika alisema tu na tumemsikia tu akisema, lakini wabunge wetu wataendelea kuwa karantini kwa siku 14 zijazo, na baada ya hapo sasa watakao kuwa salama wataendelea na shughuli zao za kibunge mpaka bunge litakapoisha. Yes.
Lakini Mheshimiwa Spika alidai kwamba walikubaliana kukaa Dodoma. Kwa madai yake sasa anasema kwamba hawako Dodoma, ni wanazurura tu maeneo mengine.
Spika mwambieni ataje ni nani ambaye anazurura. Kwa sisi tunajua kwamba wabunge wetu karibia wote wako Dodoma isipokuwa wale wachache wenye majukumu mengine ya kitaifa kama mwenyekiti na katibu mkuu ambao lazima ofisi ya chama iendelee, lakini wengine wote tunajua wako Dodoma. Sasa spika anaposema wanazurura, aseme wanazurura wapi, wako wapi, awatafute hapo Dodoma kama hata waona Dodoma. Asiishie tu kufanya propaganda nyepesi nyepesi huko, yeye awatafute Dodoma, atawakuta wabunge wako Dodoma na wako karantini. Sasa anaposema wanazurura na kusema warudi Dodoma, awatafute hapo Dodoma, awaulize wako wapi, watamwambia waliko. Au kama ofisi ya bunge haina uwezo wa kujua wabunge wake wako wapi, basi atuombe sisi, tutamsaidia kumjulisha nyumba kwa nyumba waliko wabunge majumbani mwao. Naam.
Pengine sasa kwa kauli yake ya kuhusu mbunge Cecily Mwambe, ninyi mmeipokeaje?
Ni kauli ya ajabu sana, kwa sababu nchi hii hatujawahi kuwa na sheria inayoruhusu uwepo wa mgombea binafsi. Lakini vile vile sifa za mtu kuwa mbunge ziko kwa mujibu wa katiba, na sharti mojawapo ni lazima awe mwanachama wa chama cha siasa. Na sifa za kupoteza ubunge ni pale ambapo mtu anaachana na chama kilichompa udhamini. Cecily Mwambe alisema hadharani, akapokelewa na Humphrey Polepole hadharani, na akasema yeye kuanzia siku hiyo sio mbunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, akajiuzulu. Akajiuzulu wanachama. Nashangaa spika anatoa wapi hayo mamlaka, anaenda kinyume kabisa na katiba, alafu anasema anamuita kwa sababu hajapata barua. Barua kutoka wapi wakati Cecily Mwambe yeye alienda hadharani na akajitaja? Mbona wabunge wengine walioachana na vyama vyao hakuwarudisha? Mbona hajamrudisha Lazaro Nyalandu aliyeenda hadharani na akaachana na Chama cha Mapinduzi akajiunga Chadema na akapoteza ubunge mpaka leo? Kwa nini hajamrudisha Lazaro Nyalandu? Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba spika hakuna ambacho alifanya kwa mujibu wa sheria pale. Kama wanaamua kumlipa kama ambavyo wamekuwa wakimlipa mishahara na marupurupu yake kinyume kabisa na sheria, ni utaratibu wa hovyo ambao umeanzishwa na bunge hili la Spika Ndugai. Ni kitu hakipo. Mbunge anapoachana na chama chake anapoteza sifa za kuwa mbunge. Sasa tunasubiri tuone Kama spika ana uwezo wa kumrejeshea mtu wanachama wa Chadema, tunasubiri tuone Cecily Mwambe akienda kujiunga na bunge. Lakini hiyo inadhihirisha kwamba tunaposema wabunge wanapewa rushwa za aina mbalimbali ili wajiondoe Chadema, huo ni ushahidi mmojawapo ambao spika ameuweka hadharani yeye mwenyewe kwamba huyo mtu bado walikuwa wanamlipa maslahi yake, wanamlipa marupurupu yake kinyume kabisa na sheria, mtu ambaye hana, sio mbunge na hajawa mbunge wa kwanza. Mbona James Millie alitangaza kuondoka, spika kumrudishia ubunge? Mbona mbunge wa Monduli Kalanga alitangaza kuondoka, spika kumrejeshea ubunge? Kwa hiyo ni mambo ya ajabu sana. Mbona wanakatani wa chama cha wananchi CUF kule Tandahimba alitangaza kujiondoa chama cha wananchi CUF, spika hajasema arudi bungeni? Wako wengi. Kwa hiyo ni mambo ya kushangaza tu, na tunaendelea kuduaa. Kwa hiyo tunasubiri tuone utekelezaji wa hilo agizo la kuwa na mbunge kwa mara ya kwanza ambaye sio mwanachama wa chama cha siasa bali ni mbunge wa kuteuliwa na spika. Kwa sasa huyu alishaachana na ubunge, kwa sasa hivi akirudi maana yake ameteuliwa na spika, na spika hana mamlaka kwa mujibu wa katiba na sheria ya kuteua mbunge. Tunasubiri tuone. Ndio.
Lakini ukisikiliza kauli ya spika jana kwamba anadai barua ya katibu mkuu John Mnyika haikuwa na kiambatanisho chochote cha barua kutoka kwa Mwambe mwenyewe, lakini pia
Hatuhitaji kiambatanisho. Lazaro Nyalandu alipotangaza kujiondoa CCM, katibu mkuu wa CCM alimwandikia barua spika na kumwambia huyu sio mwanachama wetu. Spika akaandikia Tume ya Taifa ya Uchaguzi kujaza nafasi hiyo. Mwita Waitara alipojiondoa Chadema, hakuna kiambatanisho chochote spika akiweke basi wazi hicho kiambatanisho ambacho aliandikiwa na Chadema wakati Mwita Waitara alipojitoa. Wakati James Millie amejitoa, Paulina Gekul amejitoa, wala hata barua hatukuandika wakati huo. Tuliandika barua kipindi hiki kama sehemu ya ushahidi, kwa sababu tulijua kwamba Cecily Mwambe alikuwa anaendelea kulipwa na bunge kinyume cha sheria. Kwa hiyo tukaweka ushahidi kwa siku zijazo huko mbele, kwa sababu serikali huwa hazifi, zitaendelea kuwepo. Kwa hiyo hata CAG atakapoanza kufanya ukaguzi wa fedha za bunge mwakani, moja ya mambo tunayotegemea ayaseme ni pamoja na hilo kwamba kuna mtu alikuwa analipwa mbunge hewa. Kwa mara ya kwanza Spika Ndugai anatengeneza mbunge hewa na anamlipa mshahara mbunge hewa. Wakati serikali inasema inapambana na watumishi hewa, Spika Ndugai anatengeneza mbunge hewa kwa mara ya kwanza kwa historia ya taifa letu. Yeah.
Nikushukuru sana.
Karibu sana.
Haya.